Sasa kama vile ambavyo tutapata kheri sisi na ujira wa thawabu tutakapowaelekeza watu katika kheri na taa, basi ni hivyo hivyo kuna mzigo wa madhambi ikiwa mtu atawaelekeza watu katika shari na maasiya. Sasa usilizembee jambo hili, ikawa ni mwepesi kuelekeza elekeza katika mambo ya shari, hata kama shari zile huzifanyi wewe, basi unapoelekeza watu na wewe una mchango. Na katika nukta hii maulama wanawanasihi sana wafanyabiashara, kama al-Allamatu Ibn Baz alipowanasihi wafanyabiashara wa sayarat al-ujra, wafanyabiashara wa kukodiwa na magari yao, watu wa taksi na mfano wa vipando hivi, na kwa sasa pana watu wa bajaji, wafanyabiashara hawa, wasafirishaji, watu wa pikipiki, magari ya mizigo haya na mfano wake. Chungeni sana hizi kazi zenu kwa maeneo ambayo mnawapeleka watu. Mtu anakuja jadid katika mji na wewe umekaa kijiweni pale juu ya bajaji yako au bodaboda yako au taksi yako, nakwambia vipi bwana, hebu nielekeze baa nzuri hapa yenye utulivu, nipeleke hapo, sitaki baa zenye makelele mimi, nataka nikipata vitu vyangu nitulie kabisa. Naambia panda hapo nikupeleke. Basi ujue zile shari ambazo atazifanya kule baa, wewe una mchango, kwa sababu umejulisha juu ya uovu. Wa hakadha, mtu akikufuata anataka umpeleke klabu pamoshi, klabu gani yenye wanawake wengi, maeneo ya makahaba makahaba hivi, panda twende, shauri yako. Ukampeleka, akifanya shari kule una mchango, kama vile ambavyo ukitumia sasa kazi yako hiyo kuwapeleka watu kwenye kheri. Mtu anaulizia msikiti, na mimi msikiti ipo mashaallah, twende shekhe, au sehemu kwenye darsa, nimekuja hapa, kuna mahala pana semina ya kidini, pana muhadhara, lakini sipajui. Sema twende bwana, mimi pia nina taarifa napo. Unampeleka, una khair hata kama utalipwa. Limadha? Hiyo ndio adilalatu ala alkhair. Haya ni katika mambo ya kuchunga sana katika shughuli zetu. Allahumma, labda pale ambapo atakuja mtu bila kukwambia anapoenda, pengine mwenyewe anakujua anakokwenda, wewe unafanya kazi boda, wewe mwambie naam, haya twenzetu. Wapi? Atakuelekeza, twende tu. Basi baada ya kupanda amekwenda, mara amefika mahali pashari pale, nishushe hapa bwana, mimi naingia hapa bwana. Basi tena mimi sikujua kuniambia unakuja hapa, Utachukua hela yako na hutoingia katika mtiririko wa hawa ambao watapata madhambi. Na pia usiwahoji watu, kuwachokoa muda wa kuwa hawajafunguka. Nenda wapi? Hapo unakwenda ni hotelini au unakwenda baa? Lakini wale ambao wanasema jiepushe. Haya ni maelezo. Man dalla ala khairin falahu mithlu ajri fa'ilihi.